Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Ndio, na siasa siku nyingi, nimeingia kwenye siasa mwaka 73 nikiwa Youth Ridge. Nimekuwa mwenyekiti wa tawi wa Youth Ridge shuleni mwaka 73. Ndio, nimewahi kuwa katibu wa vijana sehemu ya sekondari. Kanuni ya chama ilikuwa inasema hivyo, idara ya vijana miaka ya 79. Hii haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea, nadhani kila mtu anajua kwamba kuna staili mpya. Kuna staili mpya. Mtu akikwambia jicho unamwambia yes jicho. Hii ya msema kweli ndio nadhani inaleta hii kimbia kimbia. Nilikuwa nawaeleza wana CCM wenzangu kwamba mkiona hivi tuongeze spidi. Kama wanakuja 10 waje 200, tuongeze spidi. Mimi 2020 itanipima kwenye maeneo ambayo na mamlaka nayo, maeneo ambayo mimi na ushawishi nayo, na sehemu ambayo na ushawishi nayo ni jimbo langu. Nitatekeleza ilani kwenye jimbo langu, na niwachukue fursa hii kuambia wote, hata wangekuja wote, hakikisha unashikilia ile eneo ulilopewa, unalishughulikia kikamilifu. Kama ni shule ni shule, kama ni kuwa karibu na wananchi, karibu na wananchi. Ukijaliwa zahanati, kandamiza, hakikisha zahanati zinakuwepo, kusudi ule kuja kwa watu kusikubabaishe. Kuja kwa watu kusikubabaishe. Swala la msingi ni kwamba utekeleze ilani. Na 2020 sisi tunataka madaraka tena, tuendelee. Tuna uzoefu wa kutawala, hatuna uzoefu wa kutawaliwa. Kwa hiyo sisi tunataka kuongoza, na sisi ndio tunaojua kuongoza kwa sababu tuna uzoefu wa kuongoza. Na hii nchi sio ya kufanyia majaribio. Tuna mpango wa miaka 5 huu tuumalize wa viwanda, uje mpango wa miaka 5 mingine wa uchumi shindani. Sisi ndo tuna dira, mikakati tunayo sisi. Hatuwezi kufanya majaribio kwenye nchi yetu hii. Kwa hiyo wanaokuja na waje, tutawakaribisha, lakini kama alivyowahi kusema mzee Malecela kwamba anayekuja umkaribishe nje, ukimzoea mkaribishe barazani, ukimzoea mkaribishe sebuleni. Sasa na mtu kumzoea ni miaka mitano mitano ndio unamzoea. Kwa hiyo ndio namna hiyo. Mimi wanaokuja walikokwenda waliamua wenyewe, sasa wameamua, wamekuja. Na msiwaonee jicho baya, msiwachukulie vibaya, tuwaelewe. Mtu amekwenda amepotea njia, na anayerudi ameshagundua njia halali ni ipi, na njia nzuri ni sisi.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.